Naomba unisikilize wewe unayenitazama leo. Mungu anataka kuongea na wewe ndani ya madhabahu hii. Yawezekana unapitia changamoto mbalimbali, ila nataka nikwambie ipo njia ya uzima wa milele. Umewahi kujisikia kama unafanya kila kitu sawa, lakini bado mambo yanavunjika? Ndiyo, najua hiyo hisia. Uliomba, ulijitahidi, ulikuwa mwaminifu, lakini milango ikabaki imefungwa. Kimya kikawa kikubwa zaidi, mzigo ukawa mzito zaidi, na ukaanza kujiuliza, je, Mungu amenisahau? Je, nilikosea wakati wangu? Hapana, hukukosa, kwa sababu kuchelewa hakumaanishi kukataliwa. Kimya hakimaanishi kutokuwepo. Milango iliyofungwa haimaanishi kuwa umemaliza, inamaanisha Mungu hajamaliza. Wakati mwingine Mungu anaruhusu mambo yavunjike ili ayajenge upya kwa njia yake, imara zaidi, ya kina zaidi na yasiyotikiswa. Yusufu hakutoka shimoni hadi ikulu kwa usiku mmoja. Daudi hakuvikwa taji bila kwanza kukutana na majitu, mapanga na usaliti. Mpango wa Mungu hauwezi kufeli. Wakati mwingine ni ratiba yetu inayoshindwa. Hapo ndipo imani huanza, pale nguvu zako zinapoisha. Acha kupima wema wa Mungu kwa urahisi wa njia. Anza kumtumaini yeye anayepanga hatua zako. Kama umebarikiwa na somo la leo, naomba uonyeshe baraka zako kwa kufollow page, kushare, pia nione ukisema amina kwenye comment. Asante.